Khalid amesema ni kweli mapato yameongezeka kwa kiasi kikubwa kutoka bilioni 18 hadi bilioni 50 kwa mwaka 2016, ambapo uwezekano wa kupanda na kuongezeka mapato upo, kikwazo ni wafanyakazi wasio waaminifu.
Dhana inatuambia kwamba bado yapo makusanyo mengi ambayo hatujaweza kuyakusanya, na hayo yamethibitishwa na wataalamu mbalimbali waliokuja wakafanya assessment ya vyanzo vyetu vya mapato na capacity ya ukusanyaji wa mapato, kwamba bado uwezo wa kuongeza makusanyo ya mapato kama tutashikamana kama tulivyoshikamana hivi, uwezo huo tunao.
Akizungumza na wafanyakazi wa TRA na ZRB kwenye ukumbi wa maktaba Chake Chake, amezitaja mbinu kadhaa zinazotumiwa na wafanyakazi wasio waaminifu wa vyombo hivyo kuwa ni mashirikiano na wafanyabiashara na wawekezaji.
Tunashuhudia bado watu wengi sana wanakwepa kulipa kodi. Ukwepaji wa kulipwa kodi upo mkubwa sana kwa wafanya biashara na investors. Kwa sababu ya interest ya watu wachache, tunaendelea kuwaneemesha wale ambao wamekuja kuinvest na kuacha kucomply na sheria za nchi hii za ulipaji wa kodi.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Fedha na Mipango Pemba, Ibrahim Saleh Juma, ameahidi kusimamia vyema ukusanyaji wa mapato kupitia vyanzo vyote na kwamba serikali haitomvumilia mfanyakazi au mfanyabiashara yoyote atakayefanya ubadhirifu katika ukusanyaji wa mapato.
Kwa kushirikiana na watendaji wenzangu wakuu, tutajitahidi kusimamia suala hili la mapato na hatutomstahimilia mtu wowote ambaye atakuwa kwa njia moja ama nyingine anajihusisha na masuala ya kukwepa kodi.
Nikiripoti Mchana Abdallah, ZBC.